Hatutaki mambo ya ujinga. Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi.
Professor Kithure Kindiki, the Deputy President of the Republic of Kenya, he's saying he has been on the mountaintop. He has seen the promised land, but he has decided to take a different course. That is Professor Kithure Kindiki. Actually, inasemekana kwamba naibu wa rais anayapitia magumu na ashamjua Rais Ruto ni nani. Yale ambayo aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa anapitia sasa yanamuandama yule ambaye ni naibu wa rais wa sasa ambaye ni Professor Kithure Kindiki. So leo ameamua kumwanzia Ruto na kumujibu Ruto vibaya na kuambia watu vibaya kuhusu Ruto. Amefungua roho. So I want you to listen to this video. Kindly listen to what Professor Kithure Kindiki just told the people about William Samoei Ruto. Listen even the tone, and we continue.
Hatutaki mambo ya ujinga. Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi. So hiyo mambo ya hiyo deni mimi nalipa leo. Na huyu Anastasia amenisukuma.
This Professor Kithure Kindiki, remember, amekuwa akinyamaza sana. We did not see him campaigning Ol Kalou. Hatukumuona akipiga kampeni pale Ol Kalou. Amekuwa akienda chini ya maji, lakini aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amekuja hivi karibuni bayana akasema kwamba he is aware that whatever he was going through when he was the deputy president is the same same thing ambayo anapitia Professor Kithure Kindiki katika serikali ya Kenya Kwanza. Sema kwamba yeye ni Mr. Yes Sir, lakini wabunge wa eneo la Kalenjin Rift Valley wanamtumia vibaya, wanamuendesha vibaya kulingana na Rigathi Gachagua. Anasema kwamba kuna mengi ambayo naibu wa rais Kindiki anapitia, na anasema kwamba akiamua kurejea nyumbani hamna shida, milango yote hii wazi, kulingana na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Tafadhali tumsikilize. Remember, you leave a comment and a subscription.
Wanaongea wakitaka hii kiti ya running mate. Vile mimi naona watu ya Western wanaongea wakitumia hii maneno ya Ol Kalou. I have sent word to our son Professor Kithure Kindiki to be careful. Hii maneno ya mandege, be careful. Be careful. Hii maneno ya chakula, be careful. Because at the end of it all, he is still our son. Si mtoto wetu. Na mimi ndio nataka kuomba vile wameanza kumulima na nimeona wanampangia for now. Ndio kama atakuja nyumbani asikuwe uncomfortable. Sasa tung'ang'ane na Kasongo. We direct all our fire against Kasongo. Hii Kindiki for now tuachane na yeye. We leave him alone. Let him be. Akipata shida akija nyumbani tutamkaribisha. Mungu akim
So haya yote yalianzia wapi? Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu wa rais amekuwa akizungumza sana, amekuwa akizungumzia miradi ya serikali, amekuwa akiongea sana kuhusu viongozi, lakini hivi karibuni amesema kwamba ameona jambo, na jambo ambalo ameona ni kwamba huenda Rais Ruto hana lake in 2027 kwa sababu najua hakuna haja ushikilie mti ambao unaanguka. Kulingana na Rigathi Gachagua ama kulingana na Profesa Kithure Kindiki anasema hivi. Kulingana na Kithure Kindiki anasema hivi. Ameangalia, ameona labda huenda Ruto kikamramba 2027 na vile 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 ambavyo anapelekeshwa katika serikali si namna nzuri. So wamesema huenda profesa ameona kitu. That is why you saw Professor telling off CS Ruku about dividing the mountain. Actually, Ruto will, with a full backup of Mlima in 2022, defeated Raila Odinga by 203,211 votes. Imagine all those votes. Peke yake ndiye alimshinda Raila. 203,211 votes. Kindiki is bringing nothing on the table, and you know that. Gachagua was the real deal and apparently spokesperson of Mlima by now. Yeye ndiye kusema Rigathi Gachagua. Today, the mountain carrying a basket of 4 million votes has turned against Kipchirchir Ruto. You know that. Luos are not reliable. You cannot just rely on Luos. They change in a nightfall and strike out the following morning. So, Luos, you cannot rely on them. And we all know that Kambas Won't vote for Ruto no matter what. Hata afanye nini, afanye maendeleo, Kambas hawezi wakampigia Ruto kura. The president is aware of that. And also, there is this fourth rich region, that is a coast region, can't equally vote that the hawapigiangi Ruto kura zote. That is, hiyo iko divided nusu nusu, opposition nusu na serikali nusu, lakini wengi wataenda opposition kulingana na uchunguzi ambao umefanywa. And remember, by the way, so two term is becoming a daydream. Ruto needs at least, kwa sababu Mount Kenya imemtupa, at least Ruto needs to secure a second term. He needs 100% votes from Luo Nyanza, which is a nightmare. He needs 100% votes from Kambas, which is a nightmare. He needs 100% votes from Coastal Region, which is just a daydream. So you will never secure that because the Murima has gone. So Ruto even getting 1 million from Mlima, it will be a mountain to climb. Actually, Rift Valley people, especially Kipsigis, are undecided or whether to support Ruto or not, because Kipsigis are the most, actually the largest people in the Rift Valley. And remember, Ruto might not have seen a worthy competitor like Raila Odinga, but things have gone south for Ruto. So Kipsigis have already gone, because you saw the other day they were in Wamunyoro and they said Kipsigis is gone for Ruto. So please, Kindiki amepiga mahesabu yake mapema. Amesema hapa si kuzuri. That is why you see he's very silent. The other day amemwambia Ruku, please never imagine to divide the mountain. Akamwambia hiyo bendera uko nayo ya CSC kwamba ni maua. Just listen to what the professor told Ruku.
My younger brother Ruku, hiyo bendera ni heshima, uichukulie maanani na uheshimu hiyo bendera. Sio kitambaa. Hiyo bendera sio kitambaa, hiyo ndio iko na heshima ya taifa. Utaifa wetu kama nchi, like an independent country, is represented by a symbol called the flag. Si namna hiyo? Unakuja kuchochea wananchi hapa na kuleta chuki na kuleta uchochezi.
Leaving alone that, jana the deputy president alikuwa mahali huko Kipsigis, Rift Valley. And there's something he spoke out. Alizungumzia kuhusu Kipchumba Murkomen na pia akazungumzia kuhusu security docket. There is something, kuna message ambayo alikuwa ana pass. Kuna message ambayo alikuwa anaizungumzia. And actually all this amezungumzia kuhusu security, akasema kwamba Murkomen is just playing around with politics. I mean politics with security. Security haihitaji mambo na siasa. That is according to Professor Kithure, I mean Professor Kithure Kindiki. Let's try to listen to him.
Mimi nawaomba tudumishe amani katika jamii yetu na katika taifa letu, kwa sababu hatuna mahali pengine, hatuna nchi ingine ambayo tunaweza ishi. Nimeona mara kadha kwa kadha tumekuwa na matatizo ya kiusalama, na hii matatizo ya kiusalama mara nyingi inaletwa na viongozi wa kisiasa. Na mimi nataka niseme ya kwamba viongozi wote wa siasa, wawe mlengo wa serikali, wawe mlengo wa upinzani, hakuna kiongozi ako na ruhusa ya kuhatarisha usalama wa taifa la Kenya. It doesn't matter if you are supporting the opposition or you are supporting the government side. Our national security and stability is paramount. We must say no to all forms of violence and the misuse of young people to transact politics. Ndio tunasema tuwe na mashindano ya sera. Mimi nimekuja hapa nimejitetea. Mimi nimetetea serikali. Mimi nimetetea rais. Na nimemtetea sio kwa chuki, sio kwa kuleta matusi. Nimeleta hapa program ambaye rais anafanya hapa. Mambo ya barabara, mambo ya masoko, mambo ya land registry. Wale wengine ambao wanashindana na
But remember, haya yote yameletwa na matamshi ambayo Oscar Sudi aliyazungumza. Oscar Sudi was on radio the other day, Kass TV and Kass FM. And there is what Oscar Sudi said. Alisema hivi: despite Kindiki's loyalty to President Ruto and hard work, he lacks influence in the vote-rich Central Kenya region. He doesn't have the muscles to consolidate half of the votes in Mlima, and that is why we must look for another person who can bring more votes On the table. Politics is all about numbers. And with the just concluded Ol Kalou by-elections, the writing is on the wall. That is according to Kipchumba Sudi. Alikuwa anaongea kwa Kiswahili, but it is translated in English. He continued by saying, during an interview with Kass FM, I've told you, a Kalenjin language radio station, yesterday, Kindiki Kithure warned CS Ruku to stop his madness of dividing the mountain. Riggy G also told his supporters to go slow on Kindiki. Remember kwamba Rigathi Gachagua aliwaambia wasiattack Kindiki sana. That is what Rigathi Gachagua told the people, his supporters from the mountain. And actually, that is an indicator that huenda Professor has been on the mountaintop. He has seen the mountain, the promised land, but huenda asiingie 2027 kwa side ya Ruto. Thank you. Make sure you leave a subscription.